Mambo yatawa sahali kwa uwezo wa Jalali.
Kijiswali kile ulichochomeka baada ya kusoma ile hadithi. Hadithi ishasikika na ile aya ishasikika. Nataka kile point ya swali lako, nini unauliza?
Asante sana. Na ndio maana sisi tukaitwa Wakristo, nyinyi mkaitwa Waislamu. Tuna elimu, nyinyi mna elimu, sawa? Mimi nitarudia point. Nimeuliza hivi, kwa mujibu wa hadithi hii anayetusimulia Mtume,
Ndio.
hadithi hii imesimuliwa na Bi Aisha, anasema hivi, Mtume alikuwa anamwambia ya kwamba unaponijia wahi, kuna shida moja ambayo naipata ya makengere yanalia sana, na hii ndiyo shida kwangu.
Ndio.
Hadithi hii inaendelea, inasema alivyoletewa wahi Muhammad, ile staili ile ya kuminywa, maana inaendelea huko ya hii ya makengere, ndivyo walivyoletewa mitume wengine kabla yake Muhammad. Nikajenga swali ili isionekane Muhammad ni mtume wa uongo. Nabii gani, mtume gani katika kitabu chochote kile aliyekuwa anapata wahai kwa staili aliyopewa mtume, ili mtume asionekane kama mbabaishaji.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa. Sasa fungua hiyo hadithi hapo, weka hapo mezani. Msomaji wangu, hebu isome hiyo hadithi. Alafu na nyinyi Waislamu muwaelewe sana hawa Wakristo. Hawa Wakristo kazi yao ni kuchomeka. Makafiri wa zama hizo walikuwa na afadhali zaidi katika kumwamini Mungu kuliko Waislamu wa sasa hivi ambao wanaoomba mizimu. Sasa wao wanafanya kuliko Waislamu wa sasa hivi wanaomba mizimu. Ndio wanaoomba, wao ndio kaka wanaomba mizimu. Kwa hiyo yani kama hujawa makini unaona hii ndio vile vile. Sasa angalia kitu kilichochomeka pale. Soma hiyo hadithi msomaji wangu. Isome hiyo hadithi.
Hadithi nitaisoma kama ilivyoandikwa, mlango wa kwanza wa wahai ulivyoanza kuja kwa
Kwa sababu yeye anasema kwamba Mtume, hadithi inasema alipokuja wahai alikuwa ikimjia kama makengele. Unaona, ikimjia akisikia nini? Akisikia makengele. Endelea.
na kauli ya Allah aliyetukuka jina lake, hakika sisi tumekuletea wahai kama tulivyowapelekea wahai Nuhu na manabii waliokuja baada yake.
Simama. Hii ni aya ipo katika Qur'an. Hakika tumekuteremshia wewe wahai kama tulivyowateremshia wahai waliokuja kabla yake. Hapa pana neno kama. Kama ni neno ambalo linafananisha jambo. Sasa kwa sababu sisi tunaposoma Qur'ani huwa kuna vitu lazima ujifunze kwanza lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa nahau. Sasa kama ni nini? Katika lugha ya Kiarabu kama ni harfu tashbihi wa nasb. Ni harfu inayotumika kufananisha vitu viwili. Ukienda katika fani ya balagha, neno kama lina vitu vinne. Unapofananisha kitu, kuna tashbihu, kuna mushabbahu, mushabbahu bihi na wajhu tashbihi. Kuna kitu kilichofananishwa na kitu cha pili ambacho kinafananishwa nacho, alafu kuna kitendo chenyewe cha kufananisha, alafu kuna wajhu tashbihi. Wajhu tashbihi ni nini? Malengo ya ule ufananishaji pale, amekusudia nini? Kwa hiyo inna auhaina ilaika kama auhaina, tulikufunulia wahai wewe kama tulivyowafunulia wahai. Kinacholinganishwa pale si namna ya kupewa wahai, kinacholinganishwa pale ni wajibu tashbihi, kwamba hakika sisi tuliwapa wahai kama ambavyo na wewe pia umepata wahai. Kwa hiyo kitu cha kupokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu asidhani kinaanza kwake, aelewe kwamba na manabii huko nyuma walikuwa wakipokea wahai. The way walikuwa wanapokea wahai si lazima ifanane. Ndio maana kwamba lazima uangalie nini wajibu tashbihi.
Sawa na kusema hivi, unakutana na huyu mbogo huyu siku kafuatana na mtoto wake, alafu mtoto wake yule wamefanana, alafu unamwambia hivi, aka katoto yani mbogo mtupu. Unafahamu? Sasa je, tutumie akili, ni kweli mtoto anaweza kuwa mbogo mtupu, yani complete? Ah, sio kweli. Umri wako sawa, tofauti. Pengine katoto kenyewe ni kakike. Kumbe alichokusudia ni sura peke yake, ya kukusudia kitu chengine. Huyu anafanana sana na babake, kumbe akicheka, kama hakucheka ule wajibu tashbihi haupo tena. Kwa hiyo mtu anaposema kama, basi ujue kuna kitu analenga. Ni sawa mtu aseme hivi, pikipiki ya Boxer ni sawa sawa na Toyota Hilux. Kiakili haikubaliki, kwenye Kiswahili haikubaliki, kwenye Kiingereza haikubaliki, Kiarabu kinakubali. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinachoitwa wajibu tashbihi, malengo. Kumbe anakusudia mfuniko wa tenki. Mfuniko wa tenki la Boxer ukifunga kwenye tenki la Toyota Hilux inafunga. Kwa hiyo Toyota Hilux nini, pikipiki ya Boxer ni kama Toyota Hilux. Anachokusudia mfuniko wa tenki. Lakini kwenye Kiswahili kwa sababu hatuna wajibu tashbihi, Kiarabu hakuna wajibu tashbihi, utataka kufanana kwenyewe iwe complete 100%. Hapo iko ndio shida, na hapo ndipo Kiarabu kilipokuwa ni lugha yenye ufahamu wa juu kuliko lugha yoyote duniani. Inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhi, kama ilivyoelezwa kule. Hapa ilichokusudiwa kwa Muhammad, tumekufunulia wewe kama tulivyofunulia wale, yani asione kwamba yeye ndio wa kwanza duniani kufunuliwa wahai, bali na wenzake pia walipata wahai. Wahai walipata vipi? Kila mmoja ataupokea kimpango wake. Tunarudi kwenye hadithi. Hadithi inasema, anaeleza hata yeye mtume wenyewe wahai hakuupokea kwa namna moja. Kuna namna anasikia kama mfano wa sauti ya nini? Si kwamba alikuwa anasikia makengele, hapana. Imesema kama, jamani, anachosikia ni kengele, anachosikia ni wahai, lakini anasikia kama nini? Ha? Kwani si hata hizi simu ukiongea kwa simu, halo, kwani upo kwenye upepo? Mbona sikupati hizi vizuri? Mbona inavuma? Kwani hapo kuna redio? Amba kuna mtu hapa anaimba imba. Yeye alikuwa anasikia kama redio. Kuna mtu hapa anaimba imba. Mimi nidhani redio. Hapa kuna watoto. Au uko kwenye TV hii? Kuna watoto hapa. Kwa hiyo namna unavyosikia sauti unaweza ukalinganisha unavyosikia ni kama nini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema namna ile unapokuja ule wahai kwake yeye, uwe mfano wa namna anavyosikia ni kama sauti ya nini? Ya kengele, lakini haikuwa kwamba anachosikia ni makengele. Kwa hiyo sasa hiyo hadithi hiyo imeeleza mfano tu wa namna alivyosikia. Sasa wahai ni nini? Wahai ni ufunuo. Neno wahai, kabla tujaenda kwingine kwenye mifano, kama anavyosema Mbogo, tunajibu swali lakini mifano kwenye Biblia. Biblia ni mfano tu, lakini hatujibu kwa Biblia. Huu ni mfano. Wahai ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni ufunuo, kwa Kiingereza ni revelation. Revelation ni nini? Revelation is the vision by which prophet sees or hears events clearly passing before him. Ni namna fulani hivi ambayo manabii ndivyo wanavyopokea. Ima tena hii angalia kwenye dictionary tu utaona kwamba revelation, ufunuo, ni namna ya maono fulani, the vision. Umeona? Au namna ya vitu fulani vinamtokelezea, au wanavisikia, au wanavihisi manabii. Hiyo neno wahai lilivyo. Lakini kuna wahai mwingine unaitwa ilham. Ilham ndio faalhamaha fujuraha wa nafsi wa masawaha faalhamaha hiyo faalhamaha ndio ilham, ni namna ya wahai ambao unaitwa inspiration. Kwenye Qur'an uko kaitwa ilham. Ni wahai anaopokea mtu ambaye si lazima awe nabii. Kwa mfano tu jamani, nisiwatishe, lakini nimekaa hapa tunasikiza muhadhara, alafu ghafla tu watu wanaona jamani, hapo watu wawili tu kuinuka pale, basi na wengine wote wakainuka wakahamia huko.
Pakabaki pale peupe. Ghafla inatoka huko DCM imekatika sijui nini, inakuja enda inadondokea pale pale. Alafu sasa wale wanajiona kama vijukuu vya mtume vile. Yaani mimi natoka machana ni mchezo. Kama ile ajali ya juzi ya ndege, pengine kuna mtu amegairisha safari, alafu ndege inadondoka na watu wote 157. Yule amegairisha safari anajisikiaje? Anajiona sijui ilikuwa nini, ilikuwa nini. Na ukimuuliza kwa nini ulighairi, anasema mimi siku hizi nimeghairi tu. Sasa hilo ndio ilham. Mungu anapotaka kufanya lake, anawaondoa wale ambao hawahusiki na lile jambo lisije likawakuta. Ndio ukakaa chini ya mti masaa 5, kitendo cha kuondoka inadondoka nasi pale pale ulipokaa wewe ndio inapopiga pale. Wewe ulijuaje? Ndio ilham hiyo. Si lazima mtu awe nabii, lakini wahai ndio revelation unaohusu manabii peke yao, ndio kwa Kiswahili naita ufunuo. Sasa twende katika Biblia tuone ufunuo huo, wahai kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ufunuo. Unapokuja unakuja vipi? Nenda 19:6.
Kitabu cha Ufunuo 19:6.
6.
Naona amefurahi kufundishwa kaelewa vizuri. Inasema 19:6 kitabu cha Ufunuo. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi,
Ehe, unaona yeye anasema ufunuo wake, akasikia sauti kama makutano mengi, yani kama watu wengi. Kunakuwa na zogo fulani hivi kama nyuki, sio? Endelea.
na kama sauti ya maji mengi,
Au kama maji mengi yanamiminika hivi, kwa watu ambao wamepita maeneo ya misitu ya Udzungwa, kuna Sanje pale, kuna mto Sanje, unaanza kusikia yale maji kilomita 20, unasikia ni maji yanamiminika kilomita 20 kabla hujafika pale, kama maji yanayomiminika hivi. Anaeleza ufunuo jinsi anavyoona yeye. Endelea.
na kama sauti ya radi yenye nguvu.
Ehe. Wakati mwingine anasikia kama sauti ya radi. Wahai huo jamaa, wahai huo. Sasa kengele na radi, niambie nini? Kengele na radi ipi kubwa? Kengele na radi ipi kubwa? Radi si ndio inaua watu? Nyinyi mshasikia kuna Jumapili moja kengele ilivyopigwa kuna mtu amekufa. Sasa kusikia? Radi ile Magomeni ilianguka, ile ilidondoka, ile ikampiga mtu kichwani.
Ilianguka.
Unaona eh? Inabidi wakae waangalie upya njia nzuri. Jambo hili lilikuwepo. Endelea.
Inaendelea inasema lakini 19 maana mpaka imenipotea.
Anasema kama watu wengi hivi, mara anasema kama maji yanayomiminika, mara wakati mwingine kama radi.
Na kama sauti, na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, haleluya.
Unaona? Kwa hiyo wahi unapokuja, kila nabii anaweza kuupokea kwa namna yake, lakini almuhimu amepokea nini? Wahi. Mpatie ndugu yangu Alex. Umenielewa rafiki yangu eh?
Yaani ulipofika kwenye haleluya haleluya, nikategemea na waha yule ukawa unacheka tu.
Ndio wahi huo.
Rafiki yangu wewe kweli mtihani. Iko hivi.
Kwa hiyo tumeelewana eh?
Nisikilize hebu. Unajua mimi waga napenda ya kwamba unapoulizwa swali hata kama ukitoa mfano katika Biblia basi uendane na ule mfano wa kwenye swali lililoulizwa katika kitabu husika. Unapokuja kutoka katika Biblia haihusiani kabisa na masuala ya wahai, tofauti. Halafu nisikilize, na sikutegemea msomi kama wewe ungeweza kufanya kitu kama hiki. Yaani kwa msomi mimi niliyetulia nikatulia vizuri. Kitu kingine ukanifundisha hivi ya ngoja basi kwanza utaniuliza.
Kabla kitu kingine nikuulize kitu hapo.
Utaniuliza. Mimi sina wasiwasi. Ukaniambia hivi wahai haufanani, swadakta. Sasa ungeniambia hivi Ya kwamba ni kweli mtume kasema hivyo, lakini alivyopokea yeye na alivyopokea wao ni vitu viwili tofauti. Unaposema hivi, unaposema ya kwamba eti wahai aliyoteremshiwa mtume alikuwa anasikia kama makengele, lakini si makengele. Nikataka nikajiuliza kwa nini mtume hajasema, nikawa nasikia kama sauti ya punda. Yaani elimu ya kawaida, kwa nini asiseme nilikuwa nikisikia sauti ya tarumbeta akataja kengele? Bi maana alikuwa anasikia sauti ya makengele.
Alex, ngoja basi twende hatua kwa hatua.
Nisikilize basi. Nisikilize basi, mbona mimi na dakika moja tu?
Maiki ni ya kwako.
Yaani tuna dakika moja.
Hili swali nitasahau na kijiswali nitasahau. Kwa hiyo pale katika hadithi iliyosoma amesema alisikia kengele au amesikia wahai kama kengele?
Wakati wahai unashuka, anasema alikuwa anasikia sauti ya kengele.
Kama isomwe.
Nisikilize basi. Yaani iwe kama, ndio maana mimi najenga pointi hapo au swali nasema hivi. Kwa nini Muhammad, mimi naamini Muhammad alisema kweli. Usitengeneze mazingira ya kwamba haikuwa sauti ya makengele. Kama nisikilize basi, kama sio sauti ya makengele, kwa nini asiseme hivi?
Maandishi hayo
Nilikuwa nikisikia sauti kama ya tarumbeta. Vipi ataje kengele asitaje tarumbeta?
ni kama ndio imefanana kama. Sasa hebu subiri Alex.
Ewa.
Hivi ukisema nimesikia sauti au nimesikia sauti kama ya mtoto, sauti kama, sawa.
Ya mtoto. Yes. Ya mtoto. Yes.
Je, ulichosikia ni sauti ya mtoto
Yes, nilisikia sauti kama kweli ya mtoto.
kama?
Ya sauti ya mtoto.
Aha. Sasa je, ni mtoto?
Lakini kwa nini sema nimesikia kama sauti ya punda? Ina maana sauti ya mtoto inajulikana na inatambulika katika kichwa. Sikusikia sauti kama ya mlio wa punda. Ye vipi? Unacheka? Yaani ukweli ndio huo.
Sasa unasikia, ukisikia mbango, hiyo ndio mbango.
Hapana. Sasa hapo unatengeneza wewe.
Ukisikia mbango ndio hiyo.
Labda turudie mwalimu.
Rudia.
Inasema wakati mwingine wahai hunijia mfano wa mlio.
Mpe. Nini maana ya mfano?
Mfano safi sana. Mfano ni kitu chenye kufanana. Kweli si kweli?
Kitu chenye kufanana, eh?
Kweli si kweli?
Sawa. Kwa hiyo ikiwa mfano kitu chenye kufanana, ndio kile kilichofanana ndio chenyewe, au kufanana ni kitu cha pili?
Naam. Safi sana. Ninaposema kitabu hiki kinafanana na kile, vyote ni vitabu lakini vina utofauti labda wa rangi. Yes. Wamenielewa sasa. Vyote ni vitabu.
Nipatie maiki. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho. Umesema kwamba mfano niliotoa kwenye Biblia haufanani. Naomba nikuulize swali moja. Kwani wahai kwa Kiswahili ni nini?
Asante sana. Wai kwa Kiswahili ni mafunuo, ni kweli.
Mafunuo.
Yes. Kwa mfano.
Kwa Kiingereza? Twende kwenye Kiingereza ni nini?
Sikilize basi, kwa mfano.
Kabla ya mfano, nimeuliza wahai kwa Kiswahili ni nini? Umejibu ni nini?
Revelation.
Ni ufunuo.
Yes.
Sawa? Kwa Kiingereza ni nini?
Yes. Kutaja
Revelation.
nilidondoka, nilifanya nini? Mimi huko kwenye ziaka sitaki. Narudi tu kwenye point. Sitaki kabisa. Mimi sina tatizo. Tatizo langu liko hapa. Muhammad anasema alivyokuwa akipata wahai ndivyo walivyopata na wale. Sasa basi, nikataka labda ungenitolea mfano wa mwingine aliye naye akisikia mfano wa makengele au kuminywa kama alivyominywa.
Sawa. Hilo swali nilishalijibu kwa sababu ile ni aya, sio maneno ya Muhammad. Ile ni aya. Ina pili aya 223 ili uweze kunielewa vizuri. Sura ya pili aya 223. Namaliza mwenyekiti, shamaliza, natoa mfano.
Al-Qur'ani sura ya pili aya 223.
23.
Nitaisoma kama ilivyoandikwa, ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Fanya upesi kidogo.
Bismillahirrahmanirrahim.
23.
223. Wake zenu ni kama konde zenu.
Simama. Umeona neno kama lilivyotumika kwenye Qur'an. Wake zenu ni kama konde zenu. Konde ni Kiswahili cha zamani, maana yake shamba. Yaani hapa anachosema Mwenyezi Mungu, wake zenu ni kama mashamba yenu. Sasa nataka ule wajihu tashbihi. Ni kweli mwanamke Ambaye ni binadamu, ana macho, mikono, miguu, alafu anaambiwa kama shamba. Je, lilivyo shamba ndivyo alivyo binadamu? Pana uwiano? Umeona vizuri jamani, pana uwiano? Kwa sababu yeye amesema kitabu hiki kama kitabu hiki, ina maana hiki ni kitabu na hiki ni kitabu, tofauti rangi. Tunaongea hiyo kwenye Kiswahili, lakini kwenye Kiarabu kinakubali Kiarabu kufananisha vitu viwili ambavyo haviwiani.
Mambo yatawa sahali kwa uwezo wa Jalali, kwa afia nafua uje kwenu